Kutokea Olmotonyi wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, habari tunayoifuatilia inawahusu vijana wawili, mmoja akiwa anaitwa Elias na wa pili akiwa anaitwa Neema. Hawa wote waliunganishwa na upendo na hawa wote wameondoka duniani kwa kutenganishwa pia na upendo. Kwa maana gani? Kwa maana ya Elias inasadikika kwamba alimchoma kisu na kumuua mpenzi wake Neema. Baada ya kufanya hivyo, akaandika barua ya kueleza kwa nini kafanya hivyo, na yeye kunywa aina tatu ya sumu ambazo zilipelekea umauti wake. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kuongea na mashuhuda ambao wametuelezea kwa kifupi juu ya tukio hili na watatueleza kwa namna ambavyo waliwafahamu hawa marehemu wote wawili enzi za uhai wao na baada ya kuondoka kwao ni kipi ambacho kimebakia kuwa funzo kwao. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Unaweza ukanifollow Instagram kwa taarifa na update mbalimbali kama hizi. Edeni, hii taarifa uliipataje?
Taarifa niliipata, tulikuwa tumekaa hapo Someli, tukasikia mama akatoka huko akatuita, njooni huku kuna tatizo, kuna tatizo. Tukatoka hapo hivi tukaingia huko ndani majira ya saa sita sita ile mchana.
Majira saa ngapi ya mchana usiku?
Tukatoka hapo kuingia pale ndani tukakuta mwanaume anakoroma, alafu ameukumbatia mwili ambao wa Neema ule ambao tayari ni marehemu. Tukakuta ameukumbatia mwili pale na huko anakoroma, na tayari sasa wakati huo kulikuwa kuna sumu kama aina tatu chini ambayo tulikuta kutoka sumu ya panya ambayo tulikuta vikaratasi viwili vimeshakatwa. Sumu nyingine tukakuta kwenye kichupa kidogo, na kingine na ingine tulikuta iko kwenye chupa ya soda ambayo iko kama maziwa hiyo sumu. Na palikuwa pananuka sana sumu kali. Umeona? Tulipofika pale hivi ndio tukatafuta taratibu balozi atafutwe nini, ndo balozi akatafutwa, wakaenda polisi, maskari wakaja wakautoa mwili.
Na kabla polisi hawajaja, labda umeelezea tu namna ambavyo mazingira yalikuwepo pale ndani. Elia yeye alikuwa na muonekano gani, kwa maana ya labda kama alikuwa anatoka damu anatoka povu, na pia Neema naye alikuwepo ana muonekano gani?
Kwa kweli mimi kwanza kilichonisikitisha, kwanza nilichokiona ambacho kilinisikitisha sana ni kwamba ule bwana alilala na ule mwili ndani, kwa sababu kwa muda wa saa 6 tulivyokuta pale tumekuta damu zimeshaganda. Umeona? Na zile damu baada ya kuganda pale, umeona, ina maana mwili ulikuwa mtu alikuwa ameshakufa usiku. Asubuhi ndo tukapata, ndo tulivyoambiwa sasa, tukaenda pale kukuta ule mwili, umeona, tukakuta amemkumbatia, umeona, na anakoroma. Hiyo sumu nafikiri ndo ilikuwa muda ule ndo ulikuwa unafanya kazi.
Okay.
Umeona? Tukamtoa nje, tukampa mkojo, tukampa maziwa, umeona, lakini alitapika mara moja tu ndo akawa amekufa.
Na Neema yeye alijeruhiwa sehemu gani na hicho kisu?
Alijeruhiwa kwa, mimi niliona kisu cha hapa kwenye shingo,
Karibia na kwenye koo hapo, kwenye shingo. Na damu zilikuwa zimetapakaa hapo.
Damu zilikuwa zimetapakaa, umeona. Lakini kwa wengine walioona zaidi kiundani, maana mimi sikuwa na ujeuri wa kuangalia kiundani, alidai alichomwa na kisu cha mgongoni.
Na katika hali ya kawaida baada ya jeshi la polisi kufika pale, taratibu gani ambazo zilifanyika?
Taratibu zilizofanyika pale ni kuchukua mwili na kupeleka mochwari, na baada ya hapo polisi wakawa wanamhoji mama mwenye nyumba, balozi, umeona, na majirani pia pale waliohojiwa pale wakawa wamepata kitu, ndo wakapeleka mwili mochwari.
Maisha ya Elia ambaye ni kijana mwenzetu, mvulana mwenzetu, alikuwaje kabla ya hili tukio, labda kwa namna ulivyokuwa unamfahamu?
Kumfahamu kiundani sana simfahamu, lakini kwa historia za watu jinsi wanavyoongelea, wanasema kwamba alikuwa anafanya kazi forest getini, akawa na tabia ukorofi ukorofi, akigombana na mtu anatumia silaha, wakamtoa pale. Ndugu zake ndo nafikiri wakamtafutia kazi ya UKK, wakamchukua pale wakampeleka KK, ndo mpaka mauti alipomkuta akiwa KK.
Wamekuwa wana kwa historia, wewe huwezi kujua chumbani kwao kinachotokea. Lakini je, kunakuwa kuna ugomvi wa mara kwa mara labda unaohusiana na mahusiano yao kama mtu na mpenzi wake?
Mimi kiukweli nilichokisikia pale kwamba mama mwenye nyumba anadai kwamba kuna wakati msichana huyo Neema alisafiri, umeona, alafu jamaa akawa amebaki na jamaa akawa anaingiza wanawake huko ndani. Ikatokea mtafaruku pale, wakawa waelewani, akaja mama wa kijana na mama mwenye nyumba wakakaa chini wakayajenga, umeona, yakawa yameisha, umeona.
Okay.
Na ndo baada ya hapo ya kuisha pale, sijui sifikiri kama ilifika iliisha mwezi, umeona, ndo likatokea hilo tukio.
Tuko na Bi Grace, yeye ni mmiliki wa nyumba ambayo alikuwa anakaa marehemu Elia pamoja na Neema, na atatueleza ni kwa namna gani aliwafahamu wakati wanakuja kupanga na tukio lilivyotokea pia, yeye akiwa kama mmiliki wa nyumba hii.
Siku hiyo kulikuwa kuna hali gani na maisha yao pia wakati wanaishi hapa kulikuwa hakuna ugomvi au hakuna ugomvi? Yeye atatupitisha huko, na hii itatupa nafasi ya sisi kuanza kupata uhalisia wa maisha yao hawa wawili ambao walikuwa wanapendana kiasi kwamba mmoja akaandika kwamba siku tukifa wote tuzikwe kwenye kaburi moja. Bi Grace, habari yako?
Salama za kwako?
Salama tu. Tungependa kufahamu kati ya Elia na Neema, wa kwanza kumfahamu ni nani ambaye alikuwa mteja wako?
Neema.
Neema, kwa hiyo ndo tunampa haki ya kuwa mmiliki wa chumba.
Kabisa.
Wakati anakuja alikuwa na tayari alikwambia na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano au mume wake kama ambaye ni Elia, au baada ya kuishi kwa kipindi fulani ndo ukamfahamu Elia?
Baada ya kuishi kwa kipindi fulani nikamfahamu Elia.
Na maisha yao sasa baada ya hawa wawili kuanza kuishi kwa pamoja na kiuswahilini uswahilini, sidhani hata kama Neema alikutambulisha, ila kwa sababu tu ulikuwa unamuona Elia anatoka na kurudi kwake ukajua huyu ndio bwana wake, si ndio?
Ndio. Lakini ilifika siku akaniambia kwamba shangazi, mimi huyu naishi naye. Nikamwambia anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Elias.
Okay. Elias na Neema maisha yao yalikuwaje kwa maana ya walivyokuwa wanaishi? Yalijawa na upendo, yalijawa na ugomvi au yalijawa na furaha kwa namna ilivyokuwa ukiwaona nje na ukiwasikia kwa ndani kama unapita pita?
Kwa leo naishi maisha kawaida tu, ila siku moja Neema akawa amesafiri, akaenda kwa wazazi wake Mwanza, akafanikiwa kukaa kwenye miezi, nafikiri ilikuwa 3 months, miezi mitatu. Alivyokwenda kukaa miezi mitatu akawa amerudi. Alivyorudi, nafikiri simu ni nzuri sana, simu ni mbaya sana, inategemea unavyotumia au mwanadamu anavyotumia. Basi nafikiri wakawa wanamueleza tu kwamba kuna dada anaingia kwenye chumba chake. Basi lakini siku moja kabla ya hilo, huyo Elias akawa amefika hapa kwa anaosha vyombo. Akaniambia, shangazi, huyu ni mgeni wangu. Mimi nafanya naye kazi, kwa hiyo ni mtumishi mwenzangu.
Ambaye kwa msichana sasa.
Alikuwa msichana mama hivi.
Wakati mke wake hapo amesafiri.
Hayupo, kasafiri. Nikamwambia sawa, nikamwambia dada karibu, akaniambia asante. Wakaingia. Sio muda mrefu pia wakapita. Siku nyingine nikamwona huyu dada yupo amepita. Basi kwa sababu nishapata utambulisho, basi mimi nikanyamaza. Baada ya muda mfupi wakatoka tena wakaondoka. Baada ya Neema kurudi kutoka Mwanza, akawa yani hawajakaa vizuri sana. Ndipo Elias alipochukua jukumu la kwenda kumuita mamake mzazi. Walivyomuita mamake mzazi, tukaa wote chumbani kwenye chumba chao. Tukaongea nao. Neema akasema kwamba kwa nini watu waingizwe kwenye nyumba yangu mimi? Kwa nini? Basi Elias akaniambia, shangazi, naomba mjibu. Nikamueleza kwamba kuna dada amekuja, utambulisho nilipata. Na huyo dada alifika tu siku mbili, lakini tayari nimepewa utambulisho.
Kumbe kuna watu walimpigia simu huko Neema kwamba huku bana bwana wako anabadilisha watu analeta ndani.
Ndio maana nikasema simu ni nzuri na simu ni mbaya, inategemea na matumizi. Basi tukaendelea, tukaongea na yule mamake Elias, tukaongea naye sana, na Elias na mke wake, tukaongea sana kupana na urefu. Tukamaliza, tukaweka mambo vizuri, tukamwambia alikuwa ni mfanyakazi mwenzake na mume wako. Tukamaliza kwa amani, tukaachana kwa amani. Basi kuanzia siku hiyo hatukupata tena shida, wakaendelea na maisha.
Kwa huo ndo ugomvi mkubwa ambao uliwahi kujua wewe juu yao.
Ndio. Na nikaingia kusuluhisha na tukamaliza kwa amani.
Na imechukua muda gani baada ya ule ugomvi hadi mauti kuwakuta?
Nafikiri ilikuwa kwenye mwezi, ilichukua kama tu mwezi na nusu, nani, kama miezi miwili tu hivi.
Okay. Lakini kwa namna ambavyo barua imeeleza na tukio lilivyotokea inaonyesha kwamba Elia ambaye ni Elias unamuita, yeye ndo aliandika ule ujumbe kwamba nikifa nizikwe na mpenzi wangu kaburi moja. Kwa hiyo na yeye pia anaonyesha ndo alianza kumjeruhi mwenzake aliyopelekea labda umauti wake na yeye kunywa hizo sumu ambazo zinaelezwa. Siku ya tukio kulikuwa kuna ugomvi wowote kati yao?
Kwa kweli hata kama kulikuwa na ugomvi hatukujua, maana hatukupata taarifa zozote.
Okay. Na siku ile wewe ulijuaje kama ndani kuna tatizo? Kwa sababu wewe ulikuwa nje na mara nyingi sio kawaida mtu kuingia kwenye chumba cha mtu, labda wewe kuna sababu ya kutaka kwenda. Ulifahamuje hilo?
Mimi nilivyokuwa kwenye banda la kuku, huyu akawa amenipigia, ameniita kwa haraka sana, kama kupanic. Shangazi, njoo maana huku kwa Elias kuna mtu anakoroma sana. Nikamwambia wapi? Akaniambia huku huku kwa Elias. Nikatoka kwa haraka nikatupa pumba, nikaja sasa.
Nikamwambia hebu njoo. Tukaingia sasa kwa ile, yani usiku kucha wanavyosema, hawakufunga mlango, waliwekea tu pazia na wamerudisha pazia na mlango, lakini hawakufunga. Usiku kucha pia walikuwa radio ilikuwa on
Inapiga inaimba, kwa maana kelele zinakuwa nyingi.
kwa sauti kubwa tu.
Huwezi kujua ndani kinaendelea nini.
Hapana.
Ehe.
Basi tukafungua, baada ya kuona nikawa nimeshtuka, nikamwambia dada usimguse. Tukatoka nje ya geti, tukawaita watu, wakaja. Walivyokuja ndio wakasema huyu dada ameshakufa. Lakini mwanaume alikuwa amelaza mwili mzima kitandani, mguu uko chini. Basi tulivyoona hivyo ndio akapigiwa balozi simu. Alivyopigiwa balozi simu ndio akaja. Sisi tukawa tunaelekea polisi. Watu wakamwambia hivi, balozi hapana, huyu yuko hai, tumpe maziwa. Balozi akasema hapana, nyie mpeni maziwa, sisi tunawahi polisi. Tukaenda tukachukua bodaboda tukaenda polisi, ndio tukaja sasa na uongozi wa polisi.
Katika hali ya kawaida wakati unaingia na kuona lile tukio, mama vile na huyu mtu mwingine, labda kuna viashiria gani ambavyo vilikufanya ukataharuki na kuanza kuwaita watu? Labda kuna muonekano wa damu au kuna hali ambayo haikuwa ya kawaida.
Damu sikuona, maana alikuwa amejifunika na blanketi.
Na ambaye ni Neema sasa.
Ila kitu ambacho nimekiangalia, mbona ahemi mtu huyu? Ahemi kabisa. Na yule bwana alikuwa amehangaika mpaka mguu mmoja chini. Nikajua kwamba hapa hayuko hai.
Neema yeye alijeruhiwa na kitu gani? Maana kwa Elias inasadikika alikunywa sumu aina tofauti tofauti.
Tulipokuja na mafande tukawa tunamgeuza Neema. Katika kumgeuza tukakuta kisu imepigwa hapa kooni, na katika kupigwa hivi ilitikiswa hivi ndipo ilivyotolewa.
Na kwa Elias yeye Julius.
Elias yeye tumekuta dawa zipo juu ya meza. Dawa panya, dawa mende na dipu na dawa nyingine ambayo tukufahamu, na take away ndogo tu, kachupa fulani. Nafikiri akawa amekoroga sana na harufu ilikuwa nzito ndani ya nyumba hiyo.
Poleni sana. Ndugu ndo watu pekee ambao wanahusika na misiba yao hao wote wawili, kwa maana ya Julius pamoja na Neema. Walivyofika baada ya hizo hatua za polisi kuendelea, hali ilikuwaje?
Baada ya kuja polisi tukawa tu tumecheki, akawa amechekiwa. Baada ya kuchekiwa wakawa wanaandika andika wale mapolisi. Walipomaliza wakapakiwa kwenye gari wakapelekwa mochari.
Ndugu zake sasa Neema na ndugu zake wa Julius, I mean Elias, je, walikutana hapa?
Hapana, hawajakutana hapa. Hapana, walikutana maana hawajakutana hapa maana walivyokuwa wametuma taarifa tayari mdogo wake na Elias amekufa na yeye siku ya Jumanne. Kwa hiyo wakawa kwenye matanga sasa, alikuwa anazikwa.
Alikuwa anazikwa.
Kwa hiyo sasa alivyokuwa anazikwa ilikuwa ni ngumu wao kuja. Wakasema jamani, tunaomba tutakapovunja tanga ndugu tutakuja. Na walivunja basi wakaja.
Okay. Na walivyokuja wao walikuwa katika hali gani? Kwa maana ya walikuwa na maswali na mashaka zaidi juu ya vifo hivi, au ni kitu ambacho wao kidogo walikuwa na sababu ya kuhisi kingeweza katokea?
Katika kuongea nao wanasema kwamba Elias ana sijui miezi mitatu hajaonekana nyumbani. Alafu wanasema si yani aligombana na mke wake, kwa hiyo labda hiyo ndio ikamletea uoga kufika nyumbani. Hakuwa vizuri na ndugu.
Kwa hiyo tofauti na Neema, Elias pia alikuwa ana mke wake ambaye familia ilikuwa inamfahamu.
Ndio.
Hili ni nyingine jipya. Lakini dada pia ndo mtu ambaye pekee labda huenda angenusuru uhai wa Elias kama angewahi kupatiwa huduma za kwanza na kama wakati wake wa kuendelea kuishi Mungu angekuwa amemwandikia. Ulijuaje dadangu kama kuna sauti ya mungurumo ya kukoroma ya tofauti ndani ya chumba kilichokuwepo Neema pamoja na Elias?
Nilikuwa nipo ndani, nikawa kama nimekaa. Sasa muda wote nimekuja kuanzia usiku ule redio inaongea, mlango umerudishiwa, pazia iko kwa nje. Najiuliza tu hawa watu mbona leo siwaoni, kwa sababu sio wakimya kivile, wakiwepo ndani wanaongea, unasikia, wanacheka, yani kila kitu, connection zote unakuwa unasikia. Sasa siku hiyo nimekuja Jumatatu hiyo sijasikia sauti wala kuongea wala kusogeza chochote. Sasa hiyo asubuhi hiyo kesho yake saa 6 nikasikia Mtu anakoroma kwa nguvu, yani sauti ni ya juu haswa, anakoroma kama vile, kwa sababu alikuwa ameshashuka kitandani ile kuhangaika, akawa amelala vibaya. Hivyo lala vibaya sasa akajibana huko, akawa sasa ndo ana sauti inatoka. Nikaruka maana tayari nilikuwa na hofu, kwa hiyo nikapata sasa ile moyo wa kwenda pale kuna ule mlango wake. Nikasikiliza kweli sauti inatoka huko. Nikagonga mlango naita Neema, haitiki. Eliasi haitiki. Pazia lilikuwa kwa nje, mlango ndo kama hivyo ni wa kioo. Nilipofungua nilivyochungulia nikamwona Eliasi ananing'inia miguu iko chini, Neema amefunikwa gubigubi, miguu tu ndo iko wazi.
Haya ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ambavyo akapiga kelele, mama akatokea na majirani wengine wakaja wakatokea katika hilo. Lakini tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ambaye yeye anathibitisha kulifahamu tukio hili kwa njia ya simu. Hem, tumsikilize kwanza.
Tulikuwa na shida na tukio moja ambalo limetokea Ngaramtoni, kamanda. Sijui una taarifa nalo hilo ambalo limetokea jana la wapenzi kuuana?
Tulipokea taarifa hiyo ambayo tunaendelea kuifanyia kazi kutoka hapo Ngaramtoni.
Naam. Okay.
Ndio.
Labda chanzo cha tukio hilo hasa kwa taarifa labda za awali kabla hamjakamilisha uchunguzi wenu, labda nini ambacho tukio zima lilikuwaje?
Labda chanzo tusema kwamba tukio lenyewe kulingana na taarifa za awali ambazo tulizipata, kuna bwana mmoja yeye anaitwa Elias Olodi. Huyu yeye ni Masai na miaka 34.
Okay.
Ni mlinzi wa kampuni inaitwa Intelligence Security, ni mtu wa mkazi wa pale Ngaramtoni.
Okay.
Huyu ina taarifa ambazo tunazo uchunguzi ambao tulikuwa na awali.
Okay.
Alifariki baada ya kunywa sumu ya panya, nadhani sumu ya panya.
Okay.
Lakini alikunywa sumu hiyo baada ya kufanya kitendo cha kumuua mke wake. Anaitwa Bi Neema huyu, Bi Neema Gaspar, ana miaka kama 32 hivi, Msukuma.
Okay.
Lakini inaonekana kama vile alimchoma na kitu chenye ncha kali shingoni.
Okay.
Na baada ya kugundua tukio hilo, tunafikiria kwamba naye, tunadhania kwamba naye ndo aliamua kunywa hiyo sumu na kupelekea naye kupoteza maisha.
Kwa hiyo mwanaume alipofanya tukio hilo ndio akachukua uamuzi huo.
Akachukua uamuzi huo wa kunywa hiyo sumu ya panya, inaitwa Ratox bite powder.
Okay.
Ndio.
Labda tukio hilo kamanda lilitokea saa ngapi?
Tukio limegundulika saa 6 mchana ya jana.
Okay.
Baada ya watu kuona kimya wanandoa hao hawatoki. Kwa hiyo kuna mtu waliweza kufungua ndani ndio wakakuta tukio limetokea. Kwa hiyo inawezekana limetokea katika usiku wa kuamkia jana.
Kuna ujumbe ambao inasadikika kwamba Elias aliuandika kuhusiana na yeye na mpenzi wake huyo Neema kuzikwa sehemu moja kwenye kaburi moja. Mliuona katika mazingira gani, na kama mliuona mliusoma?
Tuliusoma, mimi kama mimi niliusoma. Akawa ameandika, nimechukua uamuzi wa kumuua kipenzi changu Neema kwa sababu sikutaka aolewe na mtu mwingine. Nisameheni wazazi wangu, wakwe pia mnisamee, ila ninachowaomba naomba tuzikwe sehemu moja mimi na yeye.
Haya, wanasema wakati mwingine marehemu huwa hapewi nafasi ya kujitetea na kile ambacho anakiandika ndicho ambacho watu wote wanakiamini. Sasa tutataka kufahamu kwamba je, kweli watazikwa sehemu moja? Mama, kama mama mwenye nyumba, umejulishwa ile kwamba huo uwezekano unaweza ukawezekana kwa sababu hawakuwa na ndoa kama ambavyo tunafahamu, walikuwa wanakaa tu pamoja. Ndugu katika hilo wameshajadili, labda kitu ambacho unakifahamu unaweza ukatuambia?
Hawajajadili, lakini jana walipokuja watu wa Mwanza walikuwa na huzuni mkubwa sana, kwa hiyo hawakuwa na maneno mengi, kwa hiyo wakawa wamemchukua. Na sasa kama wamemchukua na huyu amebaki Arusha, inabidi kila mtu azikwe kivyake.
Kwa hiyo Neema ameshachukuliwa kwenda Mwanza.
Neema alishachukuliwa jana na huyo Elias kesho ndio mazishi.
Okay. Haya, mimi niwashukuru sana mama pamoja na dada kwa kutoa ushirikiano huu. Lengo la habari hizi na taarifa hizi ni kuendelea kujifunza siku zote katika maisha yetu ya kawaida, namna ambavyo tunaweza tukazuia hasira zetu, namna ambavyo tukayalinda maisha yetu na kuamua mustakabali wetu na kuamini katika maisha. Mwenye uwezo na mwenye mamlaka pekee ya kutoa uhai wa mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini tuseme Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Kurumba na Skole Baba, unaweza kunifollow Insta kwa update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.